Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Ya mtazamaji, kipindi chetu ambacho kinakuletea masuala mazima ya afya na jamii iliyotuzunguka, kwa sababu kipindi hiki pia tunafanya kazi na Nitetee Foundation, nikiwa kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Kwa hiyo yale ninayokutana nayo magumu ninayaweka kwenye TV yetu ya online Nitetee TV, lakini pia hapa tuna share mawili matatu kuhusiana na jamii ambayo imetuzunguka. Katika kazi ambazo tunafanya za Nitetee Foundation tuliwahi kukutana na kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Yusufu. Yusufu nilimleta kwenu tukipitia Nitetee Foundation na Nitetee TV, na alichangiwa kiasi cha hela ambazo zilijenga nyumba hiyo unayoiona hapo, na alitoka kwenye upangaji akahamia kwenye nyumba yake. Yusufu alikutana na nini? Yusufu alikutana na changamoto moja kubwa sana. Yusufu baada ya kutoa mahari aliendelea na shughuli zake akiwa anajiandaa kwa ajili ya kufunga ndoa na mke wake. Katika kazi zake alizokuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi ya kusafirisha mizigo kwa malori kwenda Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, hizi nchi ambazo ziko jirani na Tanzania. Kwa hiyo siku moja akiwa yuko anakwenda Rwanda saa 8 mchana aliona giza. Aliona kama saa 1. Ilivyoendelea akaona saa 2 wakati ni mchana. Yusufu akapoteza kuona. Na alivyopoteza kuona, familia ya yule binti aliyemtolea mahari walileta mikingamo ya hapa na hapa ili asiolewe naye tena kwa sababu amekuwa mlemavu, haoni. Lakini binti alisimama na msimamo wake kwamba atanioa hivyo hivyo alivyo. Basi ndoa ilifanyika na wameishi kwenye maisha ya shida, kwa sababu unajua unapokuwa na ulemavu wa kutokuona na ulikuwa unaona miaka yote, kuna watu wanakata tamaa kabisa. Yusufu amekuwa ni mtu wa kuomba sana, anaishi na mke wake na tulimchangia kupitia TV, kupitia channel za online hizi za Nitetee, Flora Nitetee Instagram, YouTube, TikTok. Tuliwahi kumtangaza sana Yusufu, akapata mchango akaijenga hiyo nyumba unayoiona. Kwa hiyo nyumba hii haina milango, haina madirisha, haina ceiling board na anaishi na watoto. Yusufu Mungu ameshamjalia na watoto wazuri wanne wa kike. Hebu tumsikie angalau kidogo sana, alafu hapo utasikia atatamka namba zake za simu, kamchangie chochote kitu ulicho nacho ili aendeleze familia yake. Hebu jiangalie wewe, unaona leo unatembea, alafu itokee ghafla tu unapoteza kiungo cha mwili wako, itokee ghafla tu unashindwa kuona. Hebu tuungane na Yusufu na Mungu atakusaidia.
Je, unajua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Chamukaya.
Mimi nilikuwa dereva wa magari makubwa, nilikuwa ninaendesha, sijui kama ni vizuri kuitamka hiyo kampuni, ukiniruhusu niitamke, acha nisitamke.
Kampuni usitamke.
Nilikuwa naendesha pale Shinyanga. Siku moja nikiwa safarini, nimetokea Arusha nikaja Shinyanga, tulikuwa tumebeba mzigo wa Umoja wa Mataifa kupeleka Kongo kwenye mji wa Goma.
Nikiwa njiani pale Rusumo, baada ya kukamilisha tu documents zote kwamba sasa zimekamilika ili niendelee na safari kuvuka pale mpaka, ilikuwa muda wa saa 8, lakini ghafla ikawa kama saa 1 macho akapoteza nuru, na huo ndio ukawa mwanzo wa tatizo, na hatua kwa hatua ndio mpaka macho akaenda kupotea kabisa. Nilikuwa nimesimama, yani ndio nimesimama, nimetoka ofisi za uhamiaji pale mpaka wa Tanzania na Rwanda pale Rusumo, ili tuitafute Kigali.
Rusumo.
Sasa nimetoka tu ofisini nikiwa mzima, ninapanda kwenye gari ili niondoke. Nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa nimesafiri na ili niondoke. Ghafla macho naanza kuona giza, hii ni nini? Hii ni nini? Nikashuka nikanawa maji, bado sijapata chochote, na giza ndio limeshaanza anza, ninaona ni kama giza limeanza anza lile la madereva kuwasha taa wakati ule.
Lakini cha ajabu huoni mwanga wa taa za gari, huoni mwanga wa umeme.
Sioni mwanga wa taa za gari, sioni mwanga wa umeme, yani ndio hivyo ikawa hivyo. Unaona?
Ulifanya nini?
Wakati ule sasa, kwa sababu hayakuzimika kabisa, yalibaki ni kama ile jioni madereva tunaanza kuwasha taa, na ukifika Rwanda huwa tunaendeshea, tuseme ni kulia sasa, tunahamia kulia, sio kama tunaendesha Tanzania. Nilichokifanya, nilitembea kwa mistari ile kidogo kwa kupitia ule msaidizi wangu niliyekuwa naye, bwana sogea huko kidogo, kwa mwendo wa almost speed 20, sogea huko kidogo, mara ninampa na yeye anaendelea. Nikafika Goma, nikashusha mzigo nikiwa na yule ndugu yangu anaendesha.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Hiyo ni tumefika usiku sasa, imeenda usiku, tulifika Kigali tukalala. Kesho yake tukaendelea kwa ajili ya kwenda Goma.
Haya, kesho yake ulipoamka bado ni giza.
Bado ni giza, likaendelea kuwa hivyo.
Nani aliendesha gari?
Aliendesha yule rafiki yangu sasa niliyekuwa naye, nikawa na ambaye ni kama tani boy, lakini alikuwa anajua mimi sikuwa na tani boy, nilikuwa peke yangu, lakini nilipata tu kusafiri na rafiki yangu, nikamwambia basi hebu twende tukatembee huku, kumbe ndio ikawa akafanyika msaada.
Ambaye ni Tandboy sasa. Ulikuwaje baada ya kufika na kurudi? Najua ulitumia mbinu nyingi, hospitali nyingi sana kutafuta uweze kurudi kuona. Ilikuwaje mpaka ukafika mahali ukajikubali sasa?
Yani nilifika kwa nilipita, nilivyofika pale Shinyanga nikaamua kwenda hospitali ya mkoa pale. Macho yanaona kwa mbali, ninavyofika yule daktari ananiambia ni jicho moja yatakiwa kung'olewa kabisa, halifai. Sema hivi inawezekanaje? Yaani juzi nimeona, leo nimeambia kung'oa jicho limeharibika, limeharibika lini? Nikapita kwa daktari mmoja pale, mwingine naomba nisimtaje jina pia, na kliniki yake, na yeye akaniambia, yeye ndio akaniambia kwamba hii ni glaucoma. Lakini anachoshangaa kwa nini imetokea ghafla, kwa sababu kuna namna ya dalili ambazo ningeanza kuiona, aidha macho kuwa na michanga ndani.
Mungu kwa ajili yako na tusikate tamaa. Yusufu, namshukuru Mungu leo nimefika kwako. Na kweli nimeiona nyumba, nimezunguka huko ndani, hakuna ceiling board, hakuna madirisha, hakuna milango, japokuwa ameshaweka grili.
Amina dada, karibu sana.
Mtazamaji, kama unavyoona, ameweka grili, ameweka manailoni, anaishi kwake, alipi kodi, lakini ana watoto wadogo. Mbu hawezi kuzizuia, wadudu hawezi kuzuia, hata nyoka anaweza kaingia ndani kwa sababu mlango una grili peke yake, hauna chochote, na milango yake pia naona haijafungwa na vitu vingine. Sasa kuna vitu bado vinahitajika na wadau wako, kuna wadau walikusaidia mpaka wengine kutoka Marekani, wengine kutoka hapa Tanzania, walikuonea huruma wakakusaidia.
Ni kweli. Kabisa.
Kijana ulikuwa unaona mara ghafla uoni, kwa kweli inaumiza. Sijui ni nani unamkumbuka katika wale waliokusaidia, angalau wawili watatu.
Nimemkumbuka kuna mtu mmoja yuko Canada anaitwa Joshua. Lakini kuna mtu mmoja yuko Amerika, yeye aliniapisha kwamba anafanya tu kazi ya Mungu wala hataki kujulikana. Hata akanieleza mambo mengi kwamba ninafanya hiki kwa sababu Mungu tu amenigusa, lakini nina ndugu wengine ambao wangehitaji msaada kama huo, pengine hebu lihifadhi tu jina langu, lakini kwa sababu nina uhakika yamkini atasikiliza na atasikia tena, atajua ni yeye.
Atajua ni yeye.
Nimshukuru tu Mungu kwa ajili yake. Naweza kusema huyo kwa 80% kama sio 90%, huyo ndio amefanya akaendelea mpaka kwa hatua hii tulionayo. Na wengine, mtumishi wa Mungu, siwajui kwa sababu uliniletea kiasi kikubwa tu cha fedha wewe mwenyewe mkononi mwako, ukaniambia watu wa Mungu wamefanya na ninakipokea. Niwathibitishie tu kwamba nilikipata, nilikipokea na matokeo yake ndiyo haya ambayo leo nayaona mbele yao.
Yusufu, wakumbushe namba zako za simu.
Namba zangu za simu, mtumishi wa Mungu, ni 0755 499 511.
Rudia.
Nirudie tena 0755 499 511.
Nashukuru. Na namba ya mama?
Namba ya mama ni 0766 52 66 41.
Rudia.
Nirudie tena ni 0766 52 66 41.
Hongera sana, naona na mtoto mgeni.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji wa kipindi chetu cha Flora's Kit, huyo ni kijana Yusufu anayemtumaini Mungu na amekuwa ni anaomba sana. Na hata wewe mwenye changamoto unahitaji labda kufanyiwa maombi, my dear, mpigie Yusufu. Mimi nasema Mungu alimfanya Yusufu akapata huo ulemavu ili aweze kumtumikia zaidi, ili aweze kuokoa wengi. Yusufu anafanyika daraja la wengi na mimi pia nikiwemo. Kwa hiyo una changamoto yako inayokukabili, mpigie Yusufu akufanyie maombi. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Flora's Kit. Niongee kidogo na wale mabinti ambao wanakutana na changamoto ya PID ambayo inajulikana kama funganyonga. Hii imekuwa ikiwapata mabinti wengi na changamoto wanazokutana nazo, wengine hawapati watoto, wengine hawawezi kujamiiana kwa sababu wakati mwingine anaumia pale anapojamiiana. Lakini pia mimi nimekuwa nikishauri anapotumia dawa kwa ajili ya kuondokana na hili tatizo la PID, basi na mwanaume atumie dawa ili wanapoondokana na changamoto hiyo wawe wote ni wazima kama ni mtoto basi wapate mtoto kwa wakati, kwa sababu binti anapoingiliwa na tatizo la PID ndio unasikia mirija imeziba, anapata shida kwenye ovarian cyst, anaenda kukosa kupata mtoto au akibeba mimba inatoka. Kwa hiyo wewe binti ambaye umekutana na changamoto hii, nenda kamuone daktari wako. Daktari atakushauri kufanya kipimo na ukishagundulika na PID utapatiwa dawa, lakini zaidi pia unaweza kuwasiliana nasi ili tuweze kukusaidia kwa kutumia habo ambazo zimesaidia wengi. Yaani huko mtaani kuna maflora wa kutosha. Wewe hujapata mtoto ana miaka 25, 30, 35, hata 40 na zaidi, tupigie simu, usikate tamaa. Binti yote akiolewa anatakiwa apate mtoto. Hatutaki kuona mama mkwe akicheza na midoli. Hatutaki kuona mama mkwe akicheza na paka. Lakini mama mkwe unayecheza na paka na wewe una watoto wa kike, kama watoto wako wamepata neema ya kupata watoto, kumbuka bado kuna wajukuu, kuna vitukuu. Ile laana ya wewe kucheza na paka na midoli itakwenda kwenye kizazi chako hata cha 50 itarudi.
Unachomfanyia binti ambaye ni wa mwanamke mwenzio, ukumbuke na kwako itarudi. Ipo siku tu itarudi. Kama haitorudi kwa watoto wako, itarudi kwa wajukuu. Kama sio kwa wajukuu, kwa vitukuu. Yawezekana utakuwa umeshalala, lakini wao wataendelea na ile laana ambayo wewe ndio uliitengeneza. Kwa hiyo mabinti msikate tamaa. Umeolewa, huna mtoto miaka 5, 6, 9, bado usikate tamaa. Mungu bado ana sababu na wewe. Wanaume ambao mmeoa mabinti ambao wanakosa kupata ujauzito kwa wakati, msiwakatie tamaa na kuanza kuwasimanga. Basi tunaendelea.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Tunaendelea mtazamaji. Hapa sasa nadhani mabinti mmenielewa. Kila mtu anapenda kuitwa mama. Kwa hiyo jaribu kujishughulikia kabla umri haujasogea sana. Nikija kwa watu ambao wana shida ya vidonda vya tumbo. Unajua tunapokea simu nyingi sana za watu ambao wanateseka na tatizo la vidonda vya tumbo. Kwenye vidonda vya tumbo kuna yule mdudu anaitwa H. Pylori ambaye anasababishwa na Helicobacter kitaalamu. Ukishapata huyu mdudu wa H. Pylori inabidi ujipiganie, kwa sababu yule mdudu wakati mwingine unatumia dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Yule mdudu H. Pylori anapokea ile dawa uliyotumia, analewa, analegea, alafu baada ya muda anarejea. Ndio mdudu wa H. Pylori alivyo. Kwa hiyo kama umeandikiwa dawa na daktari, tumia dawa zako ambazo umeandikiwa hospitali, lakini tupigie simu ili tukupatie habo ambazo zitaendana na zile dawa zako za hospitali. Wakati unatumia dawa zako za hospitali unapata habo zetu. Hizi habo ni chakula, sio dawa. Hizi ni chakula. Kwa hiyo unapotumia zile dawa ulizoandikiwa na daktari, pata habo yetu ili uweze kuondokana na mdudu wa H. Pylori. Lakini yawezekana pia wewe vidonda vyako vya tumbo havijafika kule ambako unaenda kupima kwa kutumia kipimo cha endoscope ili uweze kujua kama una H. Pylori. Yawezekana tu wewe una acid ambayo inakuletea maumivu katikati ya tumbo na kifua. Ile watu wanasema chembe ya moyo. Wengi sio chembe ya moyo, wengi ni vidonda vya tumbo. Na dalili za vidonda vya tumbo ndio hiyo, kupata maumivu katikati ya kifua, kutenganisha tumbo na kifua pale kwenye matiti katikati pale unasikia panawaka moto, lakini unapokula kitu cha gesi kama ndizi, dagaa, maharage unapata maumivu. Na yawezekana wewe umeshatumia bidhaa yetu umeondokana na hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo, ila wakati mwingine mara moja moja unapokula ndizi, dagaa, viazi, maharage unapata yale maumivu. Hakikisha ndani mwako una hii Miracle Chai. Umekula ndizi, umekula dagaa, unahisi utapata maumivu. Ukimaliza kula, chukua kijiko kimoja cha Miracle Chai, koroga kwenye maji, kunywa, hautokutana na hilo tatizo kabisa. Miracle Chai imehudumia watu wengi ambao walikuwa na vidonda vya tumbo na wameondokana na hiyo changamoto. Ni kwa sababu yenyewe inakwenda kukusaidia kwanza kupata haja kubwa nzuri laini ambayo inakwenda kusababisha vidonda vya tumbo, ule msuguano kwenye utumbo mpana unakuwa unaondoka. Watu wengi ambao wana shida ya vidonda vya tumbo wanapata haja kubwa ngumu kama kinyesi cha mbuzi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo pia usiposhughulika nayo unakwenda kupata tatizo la bawasiri, hemorrhoid, wengi wanaita mang'ondi. Kwa hiyo ukishapata ile tatizo bawasiri, utapata kile kinyama kinatoka kwenye njia ya haja kubwa, lakini pia utaumia sana tumboni kwa sababu iko tumboni, lakini pia imetoka. Kwa hiyo wengi inapotokeza zaidi ndio pale anaambiwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Utafanyiwa upasuaji mara ya kwanza, kama hautodili na tumbo lako uweze kutoksi vizuri, itarudia. Utafanyiwa tena mara ya pili, kama hautofanya kujihudumia vizuri ili uweze kufanya toxin vizuri, ule matunda, ule mboga za majani, ujihudumie kwa kutumia habo ili toxin upate vizuri, itarudi mara ya tatu. Unapoendelea kuzidi kufanyiwa upasuaji wa hemorrhoid au bawasili, utakwenda sasa kupata kinyesi bila taarifa, kwa sababu pale panakatwa mara ya kwanza, ile eneo la haja kubwa linaendelea kuachia, linaendelea kuachia. Mwisho wa siku utapata changamoto la kutokwa na haja kubwa bila taarifa. Jihudumie, jali afya yako. Huwezi kuelewa labda nilichoongea hapa. Una simu kubwa, nenda ka Google, andika pale dalili za bawasili zinaletwa na nini, vidonda vya tumbo natakiwa nifanye nini visinirudie, kwa sababu inawezekana unapata dawa unapona, lakini bado unarudi kwenye uzembe wa vyakula, unarudi kwenye uzembe wa kutokujihudumia, kuondoa uchafu kwenye utumbo mpana. Lakini niongee na wewe ambaye unasema unapata haja kubwa mara moja kwa wiki na bado unaona ni sawa, unapiga simu kabisa, mimi Dr. Flora, ninapata shida sana kwenye upande wa haja kubwa. Unamuuliza, umemuona daktari? Sijamuona, yani mimi ndio hivyo nakaa. Namuuliza, unakula vizuri? Nakula vizuri. Ule uchafu unaenda wapi? Mwisho wa siku unakuja kupata saratani ya utumbo mpana kwa ajili ya uzembe wako. Binadamu anatakiwa kupata haja kubwa ikiwezekana mara mbili kwa siku, na iwe laini, sio ile ya kujikamua mpaka wengine inatoka imechanganyika na damu. Hiyo ni hatari kwako. Kwa hiyo jaribu kutumia bidhaa ambazo zitasababisha upate haja kubwa nzuri. Unaweza ukapata mwani, ukapata moringa, ukapata Miracle chai yetu, ukavitumia hivyo ili kuondosha uchafu kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo usitumie tumie kila kitu, lakini pia angalia vyakula unavyokula. Asante jambo, tunaendelea na Flora's Kit hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Tumeongelea mambo mengi PID, tumeongelea vidonda vya tumbo, lakini umemuona Yusufu na hapa anakwenda kumalizia malizia na wale wenye changamoto ya ngozi. Mtu anapiga simu anasema, mimi Flora, ngozi yangu ina makunyanzi, nina wrinkles na miaka 40 lakini inaonekana mwenye miaka 60. Mwingine anakwambia mimi natumia bidhaa zote lakini ngozi yangu inapona inarudi tena chunusi, inapona inarudi tena vile vile, kwa hiyo ngozi yangu haipendezi. Lakini mwingine anakwambia mimi nimeshatumia bidhaa zako lakini sipungui. Kuna vitu vya kuangalia. Narudi tena kwako. Hebu nenda kachukue mkono wako alafu shika hivi kama ninavyopapasa mimi hapa. Je, unaona kama ngozi inakwaruza? Unaona kama kuna wrinkles zinatokea? Kidole chako hakitembei vizuri? Kumbuka, kama unataka ngozi yako iwe nzuri, kunywa maji. Unataka kupungua kwa wakati, kunywa maji. Unataka yani afya yako kwa ujumla iwe nzuri, kunywa maji.
Una kilo kuanzia 70 kuendelea, kunywa hizi chupa 2 na zaidi za maji. Unapoamka kitandani, ikiwezekana pata vikombe 2 vya maji ya uvuguvugu, halafu endelea kunywa maji. Unapokula ile breakfast, hakikisha unakunywa maji. Kwa kifupi, unatakiwa uende mahali watu kutoa haja ndogo, ikiwezekana kwa siku zaidi ya mara 5, 6, 7. Lakini mtu anakuambia mimi napata haja ndogo mara 1 au 2 tu kwa siku. Mwili wako hauna maji. Mtu mwingine anakuambia ninapata haja ndogo yenye harufu kali sana, ina njano. Yaani huyo ni uric acid tayari imeshajaa kwenye mwili wake, ana sumu ya kutosha kwenye mwili wake kwa sababu hanywi maji. Daktari anakwambia kunywa maji mengi. Unapokunywa dawa za hospitali anakwambia hakikisha unakunywa maji mengi, kwa sababu pia zile dawa unazokunywa lazima uende ukazitox kwa kutumia maji. Maji ni afya ya kwanza. Mimi nakunywa sana maji ya Jambo na sijui kama nitaweza kuja kunywa maji mengine tena. Ai, nakunywa sana ya maji. Haya maji unapokunywa yanakusaidia vitu vingi sana kwenye mwili wako. Yanasaidia kucha, yanasaidia nywele, yanasaidia ngozi kwa ujumla, ngozi yako. Unataka kuwa na ngozi nzuri, hata mtu akikushika hivi ana feel kwamba una ngozi nzuri. Iwe ni wewe mwanamke, iwe ni mwanaume, kunywa maji. Unataka kupunguza mwili, kunywa maji. Na unaona watu wanaofanya mazoezi wanakunywa sana maji, ukiangalia ngozi zao zinavutia. Yaani utabaki tu kusema Flora ngozi yako ni nzuri, Flora ngozi yako inavutia. Na kunywa maji. Natumia bidhaa hizi za ngozi. Napaka Rejuvenate usiku kuondoa wrinkles kwenye ngozi yangu, makunyanzi. Lakini yanaondoka zaidi kwa sababu nakunywa maji. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha ili ngozi yako iwe nzuri, afya yako ya ndani iwe nzuri, usikutane na magonjwa ya figo, usikutane na ini limejaza uchafu, ini lako limezungukwa na mafuta. Kunywa maji. Yaani chochote unachokiona ninachokiongelea hakiwezi kufanya kazi kwenye mwili wako kama hunywi maji. Kunywa maji uondoe sumu mwilini. Kunywa maji utengeneze ngozi yako. Kunywa maji upunguze mafuta mwilini. Kunywa maji ili dawa unazokunywa zifanye kazi vizuri. Maji, tuko mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu kizuri cha Flora's Kit, lakini tukumbushane kuiombea Tanzania. Tukumbushane kuombea viongozi wa Tanzania. Tukumbushane kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 umejiandaaje? Tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye bado anaendelea kutusaidia kuilinda amani ya Tanzania. Lakini tuombee pia na nchi za jirani. Tukiangalia nchi za jirani kama mfano Kenya, yale yanayoendelea hapa Tanzania yakija hapa, angalia tu, nimeona pale wakati wanaandamana kuna supermarket, yani wamevunja wakachukua kila kitu na wanachoma vitu. Yani tuiombee amani yetu ya Tanzania kwa vyovyote vile, tusiache kuiombea amani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, na viongozi wote walioko chini yake. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Bye bye.